Utukufu zina wewe Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye uko hai, wewe usiolala wala ukasinzia. Popote tunapoenda upo na sisi, hata ikitukuta mabaya bado huko na sisi. Tunakupenda sana Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi tuna uhai ni kwa sababu yako. Nina furaha kwa sababu leo ni siku nzuri sana, siku ambayo ya hitimisho la kongamano kubwa la maachilio ndani ya kumshukuru Mungu, nikizungumzia miaka 10 ya kumshukuru Mungu katika mwezi huu wa saba, na sisi tukatenga siku 7 tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, namaanisha wiki nzima, ambayo hiyo wiki uliwaona watu kibao walikuwa wakihubiri, tumejifunza mengi, lakini leo tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali. Natamani kusikia wao ujio wao, wanafurahi wana furaha gani kuhusiana na siku hii ya leo. Jina langu ni Umi Kasim, ungana na mimi kameramani, unaweza ukaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Monica Simoni Maridiche, natokea Madafu Vikindu.
Hiki kikundi chote mnatokea sehemu, wote mnatoka sehemu moja?
Eh, Kwa mchungaji Bahati Mwaigaga.
Kwa nani? Mtazamaji wa Maachilio Online TV, wanatokea kwa mchungaji Bahati Mwaigaga, nikimaanisha kaka wa mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga. Hata yeye pia hana huduma, na kama unavyoona hii ni crew yake. Leo akasema hapana, baba yao tulikuwa tunamuona, akasema a, leo baba tunakuja na wewe tuje kumuona Prophet Uswege Mwaigaga. Mshawahi kufika
Ndiyo,
hii mara ya ngapi?
mara ya pili.
Mara ya pili. Mnaonaje tangu umefika mazingira haya?
Tunaona mazingira yamebadilika,
Ehe, yapoje?
kumependeza, mandhari safi.
Leo ni siku nzuri kabisa, niambie furaha yako iko kiwango gani?
Mi furaha yangu nimekuja nipokee kitu Na imani Ndiyo.
Upokee kitu. Unatamani upokee? Mtazamaji wa Maachilio Online TV, niko na mama hapa, nasema ehe, hapo mama kidogo nipishe. Bwana Yesu asifiwe mama.
Yesu asifiwe.
Hongera kwa kufika. Umetokea wapi? Nasikia Vikindu huko. Madafu.
Ndiyo.
Poleni na uchovu, lakini mmewahi ibada, ndio kwanza tunaanza.
Asante sana. Tunafurahi na kutosha kufika katika kanisa la mtumishi.
Prophet Uswege Mwaigaga.
Tunafurahi, mandhari nzuri inapendeza, tuna amani.
Na sisi leo tuko katika siku yetu ya furaha. Kumbuka tuko katika miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Usione tumependeza hivi, hili ni agizo. Mtumishi alisema Jumapili kila mtu avae rangi ya kijani apendeze, lakini na nyinyi pia mmependeza. Hongereni sana kwa kufika.
Asante, tunashukuru.
Kuna wengine ndio hapa nawaona mtumishi wa Mungu hapa, binti mzuri mrembo, unaitwa nani?
Naitwa Deodata Mswima.
Niambie, unajisikiaje kufika siku hii ya leo, siku ya hitimisho, tunasema fainali ndani ya miaka 10 ya kumshukuru Mungu?
Najisikia vizuri, najisikia furaha kuwepo tena kwenye malango haya. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kunifikisha leo tena, kwa sababu baba yangu anatimiza miaka 10 ya shukurani kwa matendo makuu aliyomtendea.
Unatamani kitu gani leo upokee?
Natamani kupokea nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Asante, ubarikiwe. Mtumishi wa Mungu, karibu hapa. Mzima wewe? Leo kitu gani unatamani upokee siku hii ya leo, siku ya furaha?
Kwanza namshukuru Mungu kufika mahali hapa, nimefurahi kushuhudia watu ni wengi jamani, mazingira mazuri, kuja kushuhudia miaka 10 ya baba prophet yetu. Kwa hiyo nimefurahi tu, namshukuru Mungu na najisikia kuwa kubarikiwa mahali hapa, Najisikia fahari, naona fahari sana.
Unajisikia fahari? Barikiwa sana. Unaweza. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hao ni watumishi wa Mungu kutokea kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Apostle Bahati. Nilikwambia kwamba leo wageni tunao wengi sana, na hapa walipo wapo kwa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kujiandikisha. Ukifika tu unaandika jina lako pale, unatia na saini yako kwa ishara kabisa ya. Nataka nimuoje mtu ambaye anapokea wageni, kwanza anang'aa, pili ana kicheko. Nataka nimuulize maswali mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Asifiwe zaidi ya mea.
Unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Naitwa Mtumishi Bupe.
Tunaona uko hapa reception. Hebu niambie, kumiminika kwa wageni kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi kupoje?
Namtukuza Mungu, leo tumepokea wageni kwa wingi sana, yaani tofauti na siku zingine, lakini leo kwa wingi sana. Watu wamefurahi, wameipenda siku ya leo. Kila mtu amekuja, kila mtu anayefika mahali hapa Anasema na jambo lake.
Unazungumziaje siku hii ya leo?
Siku ya leo nashindwa hata nieleze nini, lakini ni siku ya tofauti sana. Ni siku ambayo imebeba mambo makubwa ya miaka 10. Ni siku ambayo imekusanya mambo yote Bwana aliyotutendea toka tunaanza 2016. Leo ni tunayatimiza miaka 10. Haikuwa rahisi.
Na wewe katika ndani ya miaka 10 una ushuhuda?
Namtukuza Mungu katika ndani ya miaka 10 nina sio ushuhuda, nina shuhuda nyingi, nina shuhuda nyingi sana.
Yes.
Kwanza Mungu amenitendea mambo makubwa sana katika afya. Haikuwa rahisi. Kuna wakati nilipita nilitaka kuondoka, lakini Mungu wa maachilio akasema haiwezekani, utabaki. Kuna shuhuda nyingine nyingi, mtumishi, shuhuda ni nyingi sana. Kuna zingine zitasikika wakati wa shuhuda. Tuna kipindi maalum cha shuhuda.
Amen. Maandiko yanasema hutakufa bali utaishi. Hiki ndicho anazungumzia mtumishi wa Mungu ambaye leo mtumishi wa Mungu, mtumishi nani?
Bupe.
Mtumishi Bupe yuko katika hapa reception na watu mnaowaona. Kwani tunaandika majina? Maana tuelewi. Kwani tunaandika?
Tunaandika majina ili turekodi tujue ni watu wangapi. Pia tunaandika majina kwa ajili ya maombi. Haya ni majina special kwa ajili ya watu kuombea. Majina haya tunayaombea kila mmoja, kila mmoja na uhitaji wake. Kuna watu wengine hawawezi kuandika mahitaji yao, lakini Bwana Mungu aonaye sirini, mtumishi wa Mungu atakavyoyashika yote yatafanikiwa. Amen.
Wewe tu stay tuned hapo hapo kwenye chaneli yako, usitake kuondoka, kwa sababu leo kuna mambo mazuri sana ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Leo kuna mambo mazuri sana Mungu anatamani kukupatia. Kumbuka ni siku ya fainali, wanasema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hauna tulivyopendeza, basi tulivyopendeza hivi ndio ujue basi leo Mungu pia ana mazuri kwa ajili yetu. Jina langu ni Umi Kasim, nitaendelea kukupa vitu vinavyoendelea mahali hapa. Usipange tu kukosa wewe ambaye uko mbali, karibu unakaribishwa. Tukutane tena kwenye kipengele kingine. Shalom.